Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji wangu, popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Mimi niite Mr. Double J na kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Nina mengi ya kukufahamisha kwenye video hii hapa, lakini kwanza kabisa pole zetu zimfikie mbunge Jessica Mbalu kwa kumpoteza mwanaye. Ni kusomee tu taarifa hii hapa ambayo ameshare Musi FM kupitia ukurasa wao wa Facebook kwamba "Sombre mood at the LEE Funeral Home in Nairobi as senators and members of parliament condole with the Honorable Jessica Mbalu who lost the son in a tragic road accident this morning." By the way, ajali zimekuwa nyingi sana, kwa hiyo ambacho naweza nikasema ni kwamba tuwe waangalifu kidogo barabarani, kwa sababu imekuwa noma sana, weather ni mbaya, mabarabara yenyewe kuna sehemu ambazo hazipitiki. Kwa hiyo makini tu, unakuwa mwangalifu makini, alafu kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa hiyo viongozi wengi tu wa Azimio lakini na wengine wanaendelea kufika huko, lakini pia kupitia mitandao yao ya kijamii wanaendelea kumfikishia pole mbunge Jessica, kwa sababu nimeona hapa kina Honorable Patrick Makau ameandika kwamba "My deep and heartfelt condolences to my colleague Kibwezi East MP Honorable Jessica Mbalu following the demise of her son Benedict Mbalu, who was involved in a road accident. I sincerely pray for the family to withstand this storm. May his soul rest in peace. My heartfelt commiserations." Nimemwona Honorable Joshua Kimulu ambaye ameandika kwamba "It is with the disbelief that I have received the sad news of the passing of Benedict Mbalu, son to Kibwezi East MP and colleague Jessica Mbalu. Benedict was involved in a road accident in Nairobi. My sincere condolences to the Mbalu's family and Kibwezi East people. May you find strength and God's favor during this hard time." Ya mwisho, Honorable Rose Museo Mumo, "I am sorry to hear about the death of the son of Honorable Jessica Mbalu, CBS, the Member of Parliament for Kibwezi East constituency, through a grisly road accident this morning. It is tragic loss for her family. Receive my heartfelt condolences. I also wish to extend my condolences to the people of Kibwezi East and the youth of Makueni County for the loss of this young promising soul. May God grant them strength and comfort during this difficult time." So kutoka kwetu pia kama familia ya Double Updates tunafikisha pole zetu kwa familia hiyo ya Mheshimiwa Jessica kwa kumpoteza mwanaye. Lakini tukiachana na taarifa hizo, Azimio, sitaki kusema Azimio, lakini kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake hiyo ya ODM wanajipanga kwa ajili ya siku ya kesho, na kesho watakuwa wanazuru maeneo ya Busia. Rali kubwa kabisa itakuwa inafanyika baada ya shughuli ambayo tayari imeshapangwa ya kuwasajili. Mimi huwa nawaita nguvu wapya kabisa. Raila alisema this time round lazima watu waongezeke kwenye timu, na ndo watu waongezeke kwenye timu lazima waingie mitaani. And mwaka huu, mwaka 2024, mwaka mpya, Raila Odinga pamoja na timu yake wameamua kuanza na kule Busia. I think mwaka jana mliona namna ambavyo walienda maeneo tofauti tofauti. So this time round wanaanzia Busia. Watakuwa wana kabisa kuwakaribisha watu wengine wapya ambao labda ndo unajua wengi wametoka shule, wengine wameingia miaka 18, wengine unaona eh? So wana register, wanaungana na team and inakuwa ni kitu kikubwa sana watazamaji. So ishu kubwa hapa ilikuwa ni swala la gavana wa Busia kudaiwa kwamba oh, ni kama hayupo tena ODM, sio hayupo wapi na nini na vitu kama hivyo. I think amezungumza na vyombo vya habari. Ehe, waandishi wa habari walifika kwenye Sempake ambapo anafanyia kazi yake and hapo akazungumza na akanyoosha maelezo kabisa kuhusu hawa watu ambao wamekuwa wakisema kwamba Busia oh, kwa namna moja au nyingine gavana sijui ameenda upande gani ule na nini. Hapana, amenyosha, ameweka kila kitu straight na anaweza nikasema kwamba sasa hivi tunavyozungumza Busia bado gavana wao I mean Otuoma, anaitwa Otuoma gavana, yes, gavana wa Busia ameamua kwamba bado yupo kabisa ODM na atasaidiana kabisa na kinara Raila Odinga na viongozi wengine kuwaleta watu wengine kwenye chama. I think Hii ndo video akinyosha maelezo.
Niambie ni wapi wata stop. Hapo sawa. Ndio shikilie mic. Oh, yeah. Has to be this way.
Yeah. What's up? Thank you so much and welcome to Busia. I want to take this opportunity to thank Baba for deciding to start this year's party recruitment drive in Busia here. We are prepared for his coming tomorrow, which is on Monday. We'll start in Malaba very early in the morning at 10, with the delegates meeting there, and later with a rally in Malaba at Malaba Hospital grounds. And then from there, he'll proceed to Busia, where we'll also have a delegates consultative meeting, and later with a rally in Busia town. As you are aware, Busia has been the leading county in ODM membership recruitment, and we want to enhance that number even further in recruitment so that we strengthen the party, and also looking forward to maybe when the party elections will be called somewhere in the course of the year, that we'll have a strong membership whereby we'll also be able to rejuvenate the party, because political parties are formed to do politics. So the stronger the party it is, the better. So I want to welcome everybody. I want to urge those members who have not joined ODM. We will be doing registration and recruitment for all sub-counties. And we also want to urge those members who are of ODM to come in large numbers to listen to the party leader, articulate the way forward for the party and the country as we move forward. So I want to take this opportunity to really welcome you, and we welcome everybody. There will be enough space for everybody. Busia is a very peaceful place. So we are looking forward to our family reunion. We are currently almost at 270,000, which is a very big percentage of registered voters in Busia here, which you know is just almost around Yeah, and we are looking forward that if we are able to raise another 30,000 during this recruitment exercise, then that will push our figure to more than 300,000.
92%.
So if you look at an average of registered voters here, maybe 400, we will still be striving towards that number. That is already a very good indicator. Currently, the ODM family is united, and even with all the other elected leaders, because as you are aware, we are not having any by-elections here. We are not having any campaigns. So all the elected leaders should do their work. Just like the party leader has been saying, those who have been given opportunity, serve. Those who are contemplating to also come into this field, there'll be time for that, but we can't politic throughout. So just like the party leader has said, allow those who have in offices, be it an MCA, an MP, give them ample time to deliver, and you will hold them to account.
And when that time comes, during the campaign period, then you'll come to the field and join the larger family in campaigning. So in my view, currently I don't see any wrangles among leaders. But as usual, when you are in a political environment, there are those who are aspiring, there are those who are doing what. So it's part of the game process, but I don't see that very high octane politics at this time. So I just want to urge those who are in offices, please, let's try our best to serve the people. And those who are also aspiring, please, it is still too early. I can advise you from the experience that I have had, allow those who are in office. Then you will hold them to account when the campaign time comes. You'll be asking them, you said you'll do this, you haven't done. I mean, that's how the way politics go. But as far as I'm concerned currently, I think we are very peaceful. I don't see any serious divisions, not any that I'm aware of, among leaders, other than the normal political things that just go on everywhere. I mean, it's not so unique for Busia. These are things that go on everywhere. You know, when you are coming to a county whereby you can see even from the membership of the party, it's like nearly everybody is ODM. So when everybody is ODM, where can there be any threat? And this is an ODM function. And this is the party leader who is coming and the party leadership to do a drive. So where should there be any threat? I want to assure people that we will have a successful meeting. We want to urge members that let us use that energy in recruiting more members and urging people on during this period that we even register more members. So I think those are just false alarms, and most likely with people who maybe don't wish the party well. But the party is strong, it must continue. The members are there. You can't take a party of 300,000 members and you say that it is a weakling here. So these people will be ready to welcome the party leader and listen to him, and will be ready to even recruit more members. And we want to be one family. Even when we compete, let us compete as a family. Because at the end of the day, the reason, you know, everybody wants to be there in ODM is because the party is strong. I think what I can say is that you are aware that these party elections have been long overdue. And in the process, there are seats that have become empty. You know, sometimes also focuses have shifted. So I'm really looking forward that the party elections that will be coming will be to strengthen the party. We will inject fresh blood into the party. We will also strengthen those who are still strong enough to serve within the party. So, and given now the model that we are proposing within the party, we really need a properly structured party. And given that we have got the governor is ODM, the women rep ODM, the MCAs majority ODM, MPs, 5 of them out of 7 ODM. So, you know, we are just looking at a family affair even within the party when the elections are called, so that we use it to strengthen the party rather than to weaken the party. And I believe that's what we are going to do, because ODM is not a new party. I think it's now one of the oldest consistent parties. So all these challenges that are there, I'm sure are things we have gone through, and we'll be able to manage the process as those whom we give opportunity to serve within the party, others can also serve in other capacities within the party. Those who will be wishing to contest on the party, when the time comes, they'll be seeing that the systems that are being put in place will be fair, so that you can compete within the party and remain within the party, and we work together. I think in my view, when we do this recruitment and we do very good party elections, we will start now also working towards how do we make the party popular through the candidates that will be coming through. And that way you will find that the party will be able, you know, to even now become stronger when we are going to compete with other political parties when the right time comes. So as the head as I am here today as a governor of ODM, elected on ODM, it is my duty to try and bring the unity of members of ODM together, so that even the competition that we have within the party should be healthy, and it should bring brotherhood and sisterhood. And that's what I'll be looking forward, that as we do these recruitment drives, we are also going to make sure that the grassroots structures all the way from the polling stations, we are going to start strengthening them. And that's something that I have always said, you know, sometimes now we are a little bit much more on the development agendas, those who have been elected. But with time now, we are going to support the party also To start now building its strength all the way from the polling stations up to the county level and to the national level.
Naam, na ni zoezi ambalo litakuwa linaendelea. I think Nyanza ndo anamalizana nayo kama sijakosea. I think Western walishaenda Western, Kakamega. I think Kakamega walishaenda kwa sababu Siaya walimaliza, Homa Bay wakamalizana nayo. So I think bado itakuwa inaendelea. Hii hapa itasaidia by the way, eh? At least kama chama of course wanajua kwamba ODM ni one of the best parties ambazo zipo hapa nchini. So hii hapa inawasaidia tu kujua kwamba okay, tumefikia wapi, tumepunguza watu wangapi au tumeongeza watu wangapi, and mwisho wa siku I think pia itawasaidia kujua what next. Lakini pia mikutano kama hizi zikiendelea, ndo unakuta mipango zinaanza mapema kabisa kwenye chama. Unakuta kwamba wakienda sehemu fulani wanajaribu kuangalia okay, nani anaweza kachukua nafasi fulani sehemu gani, nani ambaye tunaweza tukamtoa kwenye nafasi. So this is the right time, at least unaangalia reception ikoje. Lakini pia naweza nikasema inawapa nafasi viongozi wengine, tunaweza kusema wageni pia eh? Inawapa nafasi viongozi wengine kuconnect na kinara wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. So, unajua watu wengine wamekuwa wakilia sana kwamba Raila uko mbali sana na sisi, sometimes kuja tunaonana tunazungumza. So ni naweza nikasema ni muda fulani vizuri kabisa ya hawa wanachama kuconnect na Raila Amolo Odinga. Wanapata mawaidha moja mbili tatu, wanajua hii inataka kwenda vipi na mambo kama hayo. So ndo kitu ambacho kinaendelea. I think watakuwa wanaifanya Kenya nzima, kule Coast wapi na hizo sehemu tujue, at least wakiangalia wao wenyewe wanaweza wakapiga hesabu wakaangalia kwamba tumefikia wapi, tumefikia wapi. I think mwaka huu ndo bado tunasubiri kwa upande ule mwingine pia na wao wafanye uchaguzi wa chama. I don't know kwa ODM itakuwa ni lini, washatangaza kwa ODM sidhani kama wametangaza, but I mean kwa ODM sijui, labda walishatangaza na mimi ndo sijapata taarifa, but what I'm sure of ni kwamba itafanyika hivi karibuni. But kwa upande ule mwingine wa UDA waliwekaga mpaka mwezi wa pili, mwezi ujao, of which I don't think kama bado utafanyika uchaguzi wa UDA kwa sababu una mvurutano ambao sasa hivi umewashwa, itakuwa ni noma. Kama wanataka kumreplace Rigathi Gachagua, then inamaanisha deputy party leader atakuwa nani? Unajua watu wengi wanaamini kwamba deputy party leader anatakiwa kuwa anayemfuata William Samoei Ruto mwenye party. So kama washaanza kuvurutana hapa, then inamaanisha hata kwenye uchaguzi watavurutana or itasongeshwa mbele, kwa sababu walitakiwa kuvurutana mwezi Disemba. Ilikuwa Disemba au Novemba? Si Novemba ama ilikuwa ni mwezi gani? Wakaamua kabisa kuisongesha. So waliisongesha kwa sababu ya migogoro tu ambayo inaendelea kwenye chama. Though upande wa ODM sijaona tena mvurutano wa nani anataka kuchukua nafasi gani. I think bado wako pale pale. I think deputy wa Raila zamani alikuwa Joho, but Joho I think ametoka, sio kutoka, lakini at least hataki kujihusisha sana. Nilipata taarifa za kwamba hataki kujihusisha sana directly na masuala ya siasa, but I think Oparanya yuko pale, so tunasubiri kuona ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Though nilimuona Wajackoyah anasema kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuchukua nafasi ya Raila Odinga sasa hivi ni Opiyo Wandayi, mbunge wangu kabisa.
mbunge wa Ugunja. So wacha tuone ni nani atapata nafasi gani na ni kwa sababu gani. Kazi yetu ni kusubiri tu. Maoni yako ni gani? Niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.